Okay, mambo ni aje, mambo ni vipi? E bwana, hivi sasa mambo yanayoendelea mtandaoni ni makubwa na yanatisha yanayomuhusu msanii wa Marekani P Diddy. E bwana, P Diddy tunajua ana skendo kubwa ambayo inamkabili ya unyanyasaji wa kijinsia. Huyu mtu anashtukiwa na anashtakiwa kwa makosa mbalimbali, ila tunaamini dunia haina siri. Walimwengu wanasema ukiua kwa upanga nawe utauawa kwa upanga. Kwa hiyo P Diddy amezidi, yani mambo aliyofanya ni ya kutisha, ndugu penzi mfuatiliaji. P Diddy inasemekana au aliweza kukutana na Diamond Platnumz, yani kwa mujibu wa maelezo ya meneja wa Diamond na meneja mwenyewe na Diamond mwenyewe kwamba wameshawahi kukutana na P Diddy na wameweza kukaa kwa P Diddy wakaweza kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya muziki. Lakini wadakuzi wanasema P Diddy na Diamond waliweza kufanya jambo ambayo mambo hayo ni asili. Mambo haya watu wanaficha ficha, lakini inaonekana ni siri. Kwa mujibu wa maelezo ya Diamond Platnumz kwamba wameshawahi kukutana na P Diddy na ameweza kufanya mambo mengi na kuongea mengi na mengine hakuweza kuyarekodi kwa sababu yalikuwa hayatakiwi kurekodiwa. Lakini watu wameweza kumshutumu Diamond Platnumz na meneja wake kwamba kuna vitu vya siri vinaendelea katika ulimwengu huu. Yaani kuna vitu vya siri kabisa vinaendelea, lakini ukitaka uone dunia hii imeficha mambo mbalimbali. Ukiwa msanii na ukiwa hata mtu ambaye sio msanii, ni kuna vitu vya kujirekebisha, ni kuna mambo hayatakiwi kuyafanya, ni kuna vitu vya kuepukana navyo. Dunia sasa hivi ina mambo mengi, shetani yuko mbioni kwa ajili ya kukamata watu. Kwa hiyo anawatumia watu mbalimbali, anawatumia wasanii, anawatumia watu wanamuziki, ikiwemo waigizaji na mambo mengine, kwa sababu wanaamini hao watu ujumbe unafika kwa haraka sana. Akiwatumia hao watu ujumbe unafika haraka sana. Diamond Platnumz anashtukiwa na watu wanamshutumu kwa sababu ya matendo yake. Kwa mfano kuna show zake baadhi nyingine huwa anaweza kuvaa sketi. Ukiwa mwanaume unavaaje sketi? Kuna show nyingine Diamond Platnumz amevaa vikuku. Mara anavaa hereni. Sasa haya mambo watu wameweza kujiuliza maswali mengi. Na skendo inayotuhumu huyu mtu P Diddy kwamba yeye ni anawaingilia wanaume wenzie. Sasa Diamond yeye akienda Marekani anapiga show huku amevaa sketi. Sasa watu na ndio maana wana maswali ya kujiuliza kwamba je, Diamond kwa P Diddy alienda kufanya nini? Je, Diamond kwa P Diddy alienda na sketi? Je, Diamond kwa P Diddy alienda na vikuku mguuni? Hayo ni maswali watu wanajiuliza. Lakini amejaribu kuulizwa, mpiga picha yake wa zamani Lukamba amesema tulichofanywa kwa P Diddy ni siri yetu. Yaani wao walichofanywa kwa P Diddy ni siri yao, wao wenyewe wanajua walichokifanywa. Watu wameingilia kati maongezi hayo ya huyo mtu kwamba kwa P Diddy walichokifata na walichokifanya ni mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Yaani wamefanya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na taratibu zetu za dini zetu zote zinakataza haya mambo. Lakini wasanii wengi kweli inaonekana wanatumikishwa na shetani, yaani wanatumikishwa kwenye mambo hayo na shetani. Unajua ukianza kufuatilia sana hayo mambo ni yapo kinyume na dini zote. Dini zote zinakataza uasherati, lakini Mambo hayo watu wanayafanya, ila wanayafanya kwa siri, ila dunia haina siri. Mungu akiamua kuyaweka wazi mambo anayaweka. Mambo yakiwa yameharibika, lakini mambo hivyo hivyo lazima watu wajue, ulimwengu ujue kwamba vitu vinavyoendelea duniani sio vizuri. Kama huyu P Diddy kwa sasa anakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Mashtaka ya ubakaji, ya ulawiti, na ya usafirishaji wa binadamu, yani ya uuzaji wa binadamu. Alikuwa anawauza binadamu kwa wanaume, yani alikuwa anauza wanawake kwa wanaume. Tunafahamu alikuwa anafanya show nyingi na alikuwa anafanya party nyingi. P Diddy alikuwa anapenda sana kufanya mapati makubwa. Hata alikuwa anaweza kualika mabondia mbalimbali ikiwemo Michael Jackson, ikiwemo wanamieleka wengi amewaalika, wanamichezo, lakini alipokuwa anawaalika alikuwa akiwapa ofa pia ya kuwatoa out, yani ya kufanya nao hivyo vitendo. Lakini hivi hivi baada ya maskendo kufumuka, inaonekana P Diddy ameshawahi kutoka na wasanii wa Marekani wadogo. Amejaribu kutoka na wasanii mbalimbali, Amejaribu kutoka nao kimahusiano, yani amefanya mapenzi kinyume na utaratibu, yani ameenda tofauti na wenzake wanavyofanya. Yeye ameenda tofauti kabisa na vile binadamu wanavyofanya.